Jina naitwa Rahimu Mahmudu, nimetoka nchi ya Tanzania. Nimekuja hapa India tarehe 26, na nilipokuja tarehe 26 nilipokewa airport vizuri, nililetwa hadi hapa Shalby Hospital na nilipokelewa, nilionyeshwa mazingira mazuri, nikapokelewa, nikaonyeshwa sehemu ya kulala, na nilipoonyeshwa sehemu ya kulala niliandaliwa chakula vizuri, nikaonyeshwa sehemu ya kuoga, tukalala. Ilifika asubuhi, dokta alikuja. Alivyokuja dokta akaniuliza maswali kuhusu tatizo langu limeanza lini. Nikamwambia limeanza toka 2016 nikiwa Tanzania.
Silent.
Alivyoniuliza hivyo akaniambia basi tatizo litakuwa linaisha, litaisha hapa hapa na utarudi Tanzania vizuri. Na namshukuru kweli Dr. Bhavik Patel amenifanyia operation nzuri, nimefurahi. Sasa hivi najiona niko vizuri, sina tatizo. Maumivu nilikuwa nayasikia mara ya kwanza na sasa hivi ni tofauti, niko vizuri kabisa. Na nilichofurahi zaidi kwamba nimefanyia operation tarehe 29 na tarehe 30 na tarehe 30 asubuhi Mungu alisaidia na nikaamka, nikawa natembea vizuri, nikawa naenda uani kujisaidia mwenyewe. Yaani huduma zote nilikuwa naenda nafanya mwenyewe, kwenda kujisaidia, kwenda mfano kuchukua maji, kwenda kunywa, kufanya mazoezi, nimefanya mazoezi mwenyewe, nimetembea mwenyewe. Kwa kweli namshukuru sana Dr. Patel, Bhavik Patel kwa huduma alionifanyia ya operation. Ni huduma ni nzuri, operation ni nzuri. Mungu azidi kumweka na azidi kuwahudumia watu hivyo hivyo. Pia namshukuru Dr. Piret Teja ambao ni director, ambao pia huduma zake nzuri, alikuwa anakuja kila wakati kuniangalia, kuniuliza maswali hapa na pale. Kwa kweli nimefarijika vizuri na huduma ni nzuri. Pia hata wahudumu ya hospitali ya Shalby pia wamenipokea vizuri, wanahudumia vizuri. Kila wakati unawaita walikuwa wanakuja kwa muda sahihi na wanakuhudumia vizuri kwa wakati sahihi.
Kiukweli hospitali ni nzuri, haina shida, kuna ushirikiano mzuri, matibabu yao ni mazuri, madaktari wote wako vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana, maana mdogo wangu toka Dar es Salaam kuja mpaka hapa amepokelewa vizuri, ametibiwa vizuri, mwili umerecover vizuri, yani ni hospitali moja nzuri sana, yani tunashukuru sana. Madaktari wamepambana, wamefanya operation zao kwa usahihi.